Ukaja ndani. Bila makini wa Simba tungefungwa goli la uzumishi kabla hata ya lile, kabla hata ukiangalia mechi review utaona kuna mpira ambao ulishatoka nje, lakini Max Nzengeli akija akaja akoscore mpira kwa tena ndani, lazima enda kakanda vile vile, akamwambia twende.
Kama anaimba wimbo wa taifa hivi kasimama.
Ya, kabla hata lile bila Simba kwa makini, kuna goli tungezumiwa kabla hata ile. Ile ni awamu ya pili. Kibu Denis weka pale kwenye box, kilia penalty kabisa. Yaani haina hata VAR.
Bigi, inaonekana umeumia.
Haina hata VAR. Siumii kwa kujifunga Yanga, naumia kwa matokeo mabovu ya marefari. Siumii kwa kunifunga Yanga. Yanga mimi hajajifunga, wametufunga waamuzi ndio wanatufunga mechi ya leo. Mechi ya leo nusu kwa nusu ilikuwa inaamua uwanjani. Marefari Kayoko na wenzetu wametumiza mechi ya leo.
Bigi, kumekuwa na maneno yanazungumzwa kwamba mnahitaji sasa waamuzi kutoka nje. Hili mnaona kwamba lina afya na ubora, kukua kwa ubora wa waamuzi wetu?
Mechi toka juzi ilikuwa nazungumzia kama kuna uwezekano ya kwanza ingekuwa mechi hii. Tumchukue mtu yote ajui Yanga ajui Simba, tumchukue hata Asia huko moja kwa moja, kama hata ajui anaenda kuchezesha nini, tungembeba yaani tungemwambia jana, wala kuna mechi ya kuchezesha Tanzania, angeshuka tu hapa ajui Simba angejua Yanga moja kwa moja, tungemchukua hata Asia. Tusimpangilie takriban bado siku tatu siku nne, imebakia mechi mbili, bado siku mbili. Tungemwambia tunakuhitaji Tanzania, kuna mchezo mkubwa. Hatumtajii majina ya timu, tunamtajia tu nchi inayohitajika na ligi. Moja kwa moja angedondoka stadio Benjamin Mkapa angechezesha. Lakini Kayoko tunamjua, mtoto wa Temeke, kakulia hapo Elesi, tunamjua vizuri, Kiyanga Yanga toka anakuwa. Ipo siku tunamjua vizuri Kayoko, mtoto wa Temeke, kazaliwa huku, yani Kiyanga Yanga kabisa.
Kumbe mpaka mtani huko.
Aweke mapenzi pembeni, one day atakuja kuvunja amani ya watu walivunja viti. Iko siku watu watakuja kuingia uwanjani, wale askari wadogo kuliko mashabiki wa Simba wanaopanga waamuzi wajue kabisa Ramadhani Kayoko na mashabiki wa Simba tuna kinyongo naye na tuko naye pamoja na tunajilasi naye. Wajue kabisa wanaopanga marefari hiyo bodi Ramadhani Kayoko tuna kinyongo naye, mashabiki wa Simba tunajilasi naye na tuna ghadhabu naye. Leo katufunga yeye, na sio mechi hii tu, mechi nyingi anatufunga Ramadhani Kayoko.
Bigi, ndo tunakusema
Ipo siku amani itakuja kugawanyika uwanja wa Taifa, kulivunjwa viti 2014. Ipo siku askari kuweza kutuzuia sisi hakuna. Mechi ya leo yeye ndio katufunga. Yanga ameshangilia tu, lakini Ramadhani Kayoko na waamuzi wake ndiye katuchinja.
Bigi, mmeacha sasa kwa alama 5. Ni kusema katika safari ya ubingwa sasa matumaini yanaanza kupotea.
Bado matumaini ligi ni bado mechi, sababu takriban hata mechi 7 bado. Mechi bado wachezaji wetu wanapambana. Sawa. Wachezaji wetu bado wana quality ya kupambana, mechi bado mapema sana. Hatuwezi kusema sawa au ndio, lakini Simba bado tuko kwenye quality ya kugombania ubingwa. Na ubingwa bado tunautaka msimu huu. Cha kusema tu waamuzi watulie na wachezaji wetu bado tuko nyuma yao, viongozi wetu bado hawajaribu, viongozi wetu bado tunawaamini kwa wasajili. Mechi ya leo ilikuwa sio kupoteza, figisu ya waamuzi ya wanapotuzidi wenzetu, matokeo kuyapanga mdomoni, hapo ndipo panaposababisha mpaka waamuzi wanakuwa upande wao, wanayapanga matokeo mdomoni mpaka waamuzi wanaamua kuwa upande wao. Lakini Simba bado tuna quality ya kuchukua ubingwa.
Sasa kama wataendelea kupanga mdomoni, si mtaendelea kufungwa hivi? Maanake ni mechi ya 4 Bigi.
Ya, kama viongozi wetu wataendelea kulala, tutafungwa kila mechi. Wenzetu wanaonekana wanapambana, ukizingatia hata saizi kwenye udhamini tayari USM ana takriban timu 7 au timu 8 zote anadhamini yeye, kwa anajua hata jinsi ya kupanga kwamba wewe unaenda kucheza na Simba, unaenda kucheza na nani, bora ufe bora ufanye chochote kuliko kufungwa. Kwa hiyo wenzetu tayari kuna sehemu wametuzidi kwenye figisu. Kwa viongozi wa Simba wajue wapi tunakosea, wajue Yanga wanatuzidi wapi kwa uwezo uwanjani. Bado Yanga Africans.
Na Simba quality ya saizi tuliyokuwa nayo inafanana, lakini kilichobakia ni furigisu furigisu na mipango mingine nje ya uwanja, lakini quality ya ndani ya uwanja Simba tuna quality ya wachezaji wenye kipaji moja moja na wenye uwezo kupambana na timu aina yote. Lakini Young Africans palipobakia wanapotuwini saizi kwenye uswahilini, kwenye technical bench, hadi benchi la ufundi ya uswahilini, sio la kizungu. Kuna mambo ya kizungu na uswahilini. Yanga wanatuzi sehemu hiyo, mdomo na mambo mengine.
Bigi, mara nyingi matokeo yanavyokuwa kama hivi, mashabiki huwa mnamagaika pande mbili, wengine mnakubali matokeo, wengine mnakataa. Unawaambia nini wana Simba wenzako ambao labda hawajaridhishwa na hiki ambacho amekiona kwa timu siku ya leo?
Cha msingi unapofunga.